Yako mpenzi mtazamaji wa Peace TV Songea, karibu katika taarifa ambapo leo siku Jumatano ya tarehe 11 mwezi wa 10 2017 utakuwa nami mtangazaji wako Humphrey Morris nikiwa nakujuza taarifa mbalimbali zilizojiri ndani na nje ya nchi yetu. Leo nina taarifa tatu ambapo tukianza nchini Malawi, kuna taarifa hapa inasema wasiwasi kuhusu wanyonyaji damu nchini Malawi, na taarifa ya pili kutoka nchini Zambia ikiwa inasema nyumba ya mchezaji aliyeshindwa kufunga mabao yavamiwa na mashabiki nchini Zambia. Na habari yetu ya mwisho, yani habari ya tatu, ikiwa nasema ndege za kivita za nchi ya Marekani zapaa kwenye rasi ya Korea Kaskazini. Naam, naomba uungane nami ili niweze kujuza taarifa hizo. Watu watano wameuawa kusini mwa Malawi baada ya kudaiwa kuwa na sifa na tabia za watu ambao huwanyonya wengine damu. Umoja wa Mataifa umewaondoa wafanyakazi wake katika wilaya mbili kusini mwa nchi hiyo huku wasiwasi ukiendelea kuenea. Taarifa zinasema marehemu waliuawa na makundi ya wakazi ambao waliwatuhumu kuwa walikuwa wanakunywa damu ya binadamu kama sehemu ya tambiko. Amri ya kutotoka nje usiku imetangazwa na serikali kuzuia vifo zaidi. Wakazi hawaruhusiwi kutoka nje kuanzia saa 1 jioni hadi saa 11 alfajiri. Umoja wa Mataifa umesema kwenye ripoti kwamba uvumi huo huenda ulianzia Msumbiji na kuvuka mpaka hadi kwenye wilaya za mpakani za Mulanje na Phalombe nchini Malawi. Haijabainika wasiwasi umetokana na nini, lakini kwa mujibu wa ripoti ya UN ambayo imenukuliwa na Reuters, wakazi waliweka vizuizi barabarani wakiwawinda wanyonyaji damu. Umoja wa Mataifa uliwaamuru wafanyakazi wake kuhamia maeneo salama kutokana na wasiwasi huo. Rais wa Malawi Peter Mutharika ameapa kuanzisha uchunguzi kuhusu mauaji hayo na afisi yake imetoa taarifa kwamba suala hilo limesikitisha serikali yote. Mashirika mengine ya kutoa misaada hufanya kazi nchini Malawi, moja ya nchi maskini zaidi duniani. Viwango vya elimu ni vya chini mno na maeneo mengi huwa kuna imani za kishirikina. Msururu mwingine wa mauaji kuhusu wanyonyaji ulikuwa umezuka huko mwaka 2002. Naam, hiyo ndo habari kutoka nchini Malawi. Lakini tukielekea Zambia, kuna habari inasema polisi nchini Zambia wamewakamata mashabiki watano kwa madai kuwa walivamia nyumba ya mwanasoka wa timu ya taifa kandanda Alexi Ng'onga. Mashabiki hao walishikwa na hasira kuwa Ng'onga alikosa nafasi wazi za kufunga wakati wa mechi muhimu ya kufuzu kombe la dunia ambapo Nigeria ilishinda Zambia bao 1-0. Mashabiki walitoa hasira zao kwa kuvamia nyumba yake iliyo mji wa Kitwe ambao walitupia mawe. Kwa mujibu wa kamishna wa polisi Charity Katanga alisema, tumekamata watu watano kwa makosa ya kuharibu mali na sasa wanazuiliwa na polisi. Kushindwa kwa Zambia kulipokonya fursa ya kufuzu kwa kombe la dunia nchini Urusi ambapo Nigeria walifuzu. Naam, hiyo ndio habari kutoka nchini Zambia. Na habari ya mwisho hapo kutoka Marekani inasema Marekani kwa mara nyingine imefanya mazoezi ya kijeshi kwa pamoja na Korea Kusini ambapo ndege zake mbili za kivita za kuangusha mabomu zimepaa juu ya rasi ya Korea. Hizo za kutekeleza mashambulizi aina ya B-1B zimepaa angani pamoja na ndege za kivita za Korea Kusini aina ya F-15K. Ndege hizo zimetekelezesha zoezi ya kurusha makombora kutoka angani hadi ardhini katika maji ya bahari ya Korea Kusini. Mazoezi hayo yamefanyika huku wasiwasi na usalama kati ya Marekani na Korea Kaskazini kuhusu mpango wake wa nyuklia ukizidi. Pyongyang majuzi ilitekeleza jaribio lake la sita la silaha za nyuklia na pia imerusha makombora kupitia anga ya Japan mara mbili miezi ya karibuni. Ndege hizo za Marekani zilipaa kutoka kisiwa chake cha Guam katika bahari ya Pacific Jumanne usiku kabla kuingia anga ya Korea Kaskazini na kufanya mazoezi katika bahari ya Mashariki na bahari ya Manjano, jeshi la Korea Kusini limesema. Mazoezi hayo yalikuwa sehemu ya mpango mkubwa wa kuzuia kupitia vitisho vitendo vya Korea Kaskazini, jeshi hilo limesema. Marekani imesema jeshi la wanaanga la Japani pia limeshiriki mazoezi hayo. Rais wa Marekani Donald Trump alikutana na maafisa wakuu wa usalama Jumanne usiku kujadili njia ya kukabili vitisho vya Korea Kaskazini, ikulu ya White House ilisema. Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un wamejibizana wiki za karibuni. Akihutubu Umoja wa Mataifa Septemba, Trump alisema Bwana Kim Yupo kwenye safari ya kujiandamiza. Kim naye alimwelezea Trump kama mzee aliyepungukiwa na uwezo wake wa akili na kuahidi kumfunza adabu kwa moto. Jumatano, mbunge wa Korea Kusini alisema wadukuzi kutoka Korea Kaskazini walidukua mitambo ya kuiba shehena kubwa ya nyaraka za siri za jeshi la Korea Kusini, ikiwa ni pamoja na mpango wa kumuua Kim Jong Un. Aidha, kulikuwa na mpango wa hatua za kukabili Korea Kaskazini wakati wa vita ambao ulikuwa umeandaliwa na Marekani na Korea Kusini kwenye nyaraka hizo. Wizara ya Ulinzi ya Korea Kusini ilikataa kuzungumzia madai hayo ambayo yalikanushwa na Korea Kaskazini. Naam, mpenzi mtazamaji wa Peace TV Songea, lakini kabla hatujamaliza taarifa zetu, nimekuwekea video fupi kabisa ujionee ile ajali iliyotokea jana mjini Mwanza baada ya Hiace kutumbukia katika ziwa. Naam, naomba uitazame. Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa Peace TV Songea. Na huu ndio mwisho wa taarifa zetu, lakini nakuomba usisahau kusubscribe na kutufollow katika mitandao ya kijamii kama Facebook na Twitter kwa jina hili hili la Peace TV Songea. Bye bye.